Mzee, siku ile ukienda kwa na Terence unatokaga hapa?
Ndio. Walai, I swear.
Walai.
Mm.
Nitoe mkate maziwa kwa shelf.
Maziwa na inachemka.
So
But hii chai si unaweza weka hapa iive. Iive sasa unaweka tu shughuli cheki.
Unaweka tu nini tu. Tumajani.
Chapa maziwa.
Na nikakimbia nayo.
Najua ukipost picha zako za saa hii mtu anaweza, Butita anaweza zitumia kama TBT.
Wanasema hii ni mimi nikiwa kitambo.
Butita kitambo. Na ni wewe wa saa hii. So ukitaka kuonyesha wasi umemake it unaweza post picha za Butita za saa hii.
Ile kitu.
Unajua nilijua nakuja hapa kwako so ikabidi najua umeficha white, nikaona nikamna white yote.
Oh, ilibidi umekuja na white.
Na white yote.
Unifichue.
Ile white yote yenye umeficha.
Hizi shati sidhani hapa ndio mimi hulala.
Wewe Squirrel unaishi hapa? Leta kikombe ingine. Uko na kikombe moja?
Hakuna kikombe moja na sufuria moja.
Kuna jirani hapa anaua na DJ Afro. All right.
Direct umeua.
Unaweza pata naisikizia kwa redio. Unajua Afro kwa entertaining unaweza msikiza kwa redio na baada akubambe. Manze, si ndio?
So mbona ni kushinda hivi unaungua. Ni kama uko kwa oven. So inabidi tu umeenda kubuy.
Alafu nimenotice sasa umekuwa mweusi zaidi. I think cause ya kuiva.
Ni ukweli by the way.
Mtu kama Squirrel.
Si hata ile picha ya usiku.
Manze tusupport huyu jamaa, hata tissue imeisha. Inakaa sasa decoration kwa keja. Manze hii ni ya nini? Si wewe ndio unajua iliisha, mbona hukutoa hii stuff?
Hii kitu nilikuwa nimebuy. So
Ama sasa hii ndio
Ama alitoka hata tishu.
vile.
hii sasa ndio next.
Huyu ana
Mwambia kuna chali anaangalia, mimi na bro tukaenda msalimia, akatupa shoti za tequila, huyu chali kaanza kukatia.
Charlie unipati after hii party tumekuja tu kuchokoza. So guys, you remember tulienda kuona nani Squirrel Hosi. So leo tumeenda kuona kwake. We are here and thanks so much guys for the support you are giving him. Yeah, tumefika hapa kwake. Alisema after hii shule gate ya kwanza, si ndio? Hapa hawana parking. Hawana parking kabisa. Bidi tumeacha hapa gari hapa. Bidi tumewacha hapa. Tumepaka hapa gari. Bidi tumepaka hapa gari. Oh yeah. Kuja kwa mzee mzima Squirrel. Hakuna gari zinapita hapa, si ndio? Ni hii tu yenye imekuja. Ama?
Haya, hapo kuna space.
Oh, itapita. Uko fiti? Huyu ni rafiki yetu hapa, ni anaitwa Japuonj, ni mwalimu.
Naitwa Bazenga Pato.
Bazenga Pato. TikTok unajitaje?
Mwalimu Pato.
Mwalimu Pato. Check out Mwalimu Pato bana.
Yeah.
Ako hapo Kinyanjui.
Hapa PC Kinyanjui.
PC Kinyanjui iko na wanafunzi. Sasa mko na wanafunzi wangapi huko?
Umefika 7K.
7,000 guys. You know 2015 nilifanya show yangu ya mwisho. Show ambayo nilifanya PC Kinyanjui mwisho ni 2015.
Okay. Aha.
Yes. So watoto wenye tulichekesha hizo time hapo, sasa hata wengine wako na familia.
Okay.
Ama si kitambo sana 2015 ni primary school.
Kitambo ni
Si ndio manze? Huyu ni fan, hebu kuja hapa angalia huyu mtoi. We ni player. Unachezaga namba ngapi?
No. Bedhi hapa na
Namba 7 wa Liverpool anaitwa nani? Ronaldo, si ndio? Kamejipanga. Unachezaga? Yaka anakaa kujivive alafu kacheze online. Uko na nguvu ya kucheza ball kweli nini kwa ground? Hebu fanya kama Ronaldo. Vile anarukaga anafanya su. No? Na wewe ni wa Liverpool. Liverpool usitembee peke yako, sawa? Never walk alone. Good boy, good boy, good boy. Ako ni kajezi number 7. Ka Liverpool. Na katachezea Liverpool, utachezea Liverpool, si ndio? Ama ni Luku. Unajua anaweza kuwa achezaji ball ni Luku. Ya. Kwa hapa tunaenda kutembelea. Poa poa, ni aje? Uko fiti?
kabisa.
Uko fiti fiti.
Karibu kufika mtaa.
Tumekuja kutembelea mama kidogo.
Ndio ukienda kutembelea mama lazima ubebe ka
Kidogo bana, lazima.
manze bana, kamkate na tu slice. Kamkate na tu slice. Si ndio vlai vlai. Eh? Na kuona na tu vijana umejipanga. Ndio hiyo. So guys, hapa ndo kwa Squirrel. Mzee kama Squirrel anasema anaishi kwa aluminium apartment.
Hapa ndio tunakaa bana.
Manze, unajua bro, hapana si ujanja, ni step ya life.
Ujanja unakaa hapa.
Unaona mimi niliku hapa ni kwako ama tusonge kwako ndo tusipigie jirani kelele bala.
Hapo next hapo mbele. Hakuna kupiga kelele. Hapa ndio kwangu sasa.
Huyu ndo mama, mambo. Huyu ni rafiki yangu, imagine tumepatana after 2 hours. My long time friend. So nakwambia aje, hii ni step ya life bro. Kuna msee hana.
Ukweli.
Kuna mtu anaishi kwa street. So unaona Mosiri ya kuokota daily na ni watu wako na akili. Ni step ya life. Usikize mastori za watu wame make it ni hii.
Si ndio ni hapa.
Mungu anakujaribu na yeye alafu, si ndio?
Na una make maisha.
Pole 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 pole. Mimi nilikuwa naishi kwa jamaa fulani anaitwa Obina. Nikaishi kwa jamaa anaitwa Otolo Otolo, kuna nikaishi, yani nimeishi hata Shiti bana, nimeishi kwa nyumba yake single room Single room bana, nimeishi kwake.
Uishi tu moja tu.
Wewe sasa imagine uko na kwako, mimi sikuwa na kwangu. Ni life bro.
Sawa, wewe malizana na wewe.
Si ndio? As long as unaamini ya Mungu. Si ndio?
Hey, Mama Oli.
Tena.
Umebarikiwa hadi.
Mgani huyo?
Umebarikiwa hadi.
Ah, tumekuja kutembelea Squirrel hapa. Haya, sawa sawa. Mtu kama Squirrel ndio huyo hapa anaota jua. Kwani ulikuwa umeoda?
Mkate tunaipokea.
Mambo.
Poa.
Nimedhani unaingia kwa Squirrel.
Ah, kwa siku hilo.
Wewe ni wa Squirrel?
Hai, hapana.
Mtu kama
Aje bro.
inakuwaje mzee kama Squirrel? Mimi nimekuletea ka tu slice hapa. But hizi ni zetu.
Oh, ni zetu nyinyi mnataka.
Hizi ni zetu. Mimi niko na njaa manzee bana, ile mbaya.
So, si ungekunywanga hii moja iendanga.
Yeah. Akachape mic hapo. Juu last time jana tulikamu kucheki huyu jamaa OC.
Hii jua man. Shit.
Naona hata ako na energy sahi.
Alikuwa sahi kana jisikia sikia.
At least hii.
Unasema OC ulikuwa unakula tu dawa. Yaani hakuna yenyewe uchumi ni mbaya.
Dawa na shindano, so umeona hizi zimedungwa dungwa hapa.
OC unakula dawa yani.
Huko hakuna food bana.
Unasikia njaa, ushasikia njaa mpaka unakula tu dawa.
Ni madawa.
Ni mapana do mapiripo.
Lakini zile madawa wanafikirianga.
Madre.
Si madre. So hapa ndio mtaa.
Tunaweza ingia ndani wewe.
Karibu karibu.
Tupatana hata na jirani yako fulani.
Unaweza kukutana na sufuria kwa mlango.
Hapa ndo kwa mzee Squirrel.
Yeah, man. Place yangu.
Squirrel na pea zake mbili za viatu. Hebu kama umulike hapo. Jamaa aliachia kwa pea mbili za viatu. After aliibiwa gas. Oh. Hakuna mwanaume ukosa viatu za black bana.
Alafu so
Nataka hii mlango ibaki hivi wazi.
Weka kitu hapa ama weka hiyo kiatu.
Oh yeah. Kuna ma Gideon boots. Mzee, si unaishi fiti bana. Hii ni maisha fulani simple.
Naishi vipi? Ah, simple aje man, unalala chini kama kunguru.
Si una nini man.
Alafu so
Yeah. Uko na kikombe tu chapange hii maziwa.
nini kikombe ni hii tu ndio iko hapa. Unajua hapa kunanga vitu, umeona kuna gas, hakuna anything. So as long as bro as long as umeamuka tunashukuru Mungu.
Mtu kama Squirrel. Wewe una njaa?
Si waliniibia mpaka hii kitu hii ndio ya kuweka nguo. So nguo siku hizi natupanga tu hapo. Nikifua naziweka kando.
Usitense bana. Mtu kama Squirrel, hizi ni shati ngapi uliachiwa? Uliachiwa shati 4.
Nini kweli?
Bana tusaidieni Squirrel.
Hizi shati sidhani hapa ndio mimi hulala.
We Squirrel unaishi hapa? Leta kikombe ingine. Uko na kikombe moja?
Hakuna kikombe moja na sufuria moja. Hapo utakuwa umeniokolea bana.
Director wangu amesema atakuletea manini? Maluku. Si ndio?
Asante. So unaona
Kevo, hiyo light iko sawa? Kama hii side. Yaani ukikam kwa Squirrel Ako na kikombe moja, so ni mimi nimalize alafu sasa ndio.
Ikiwa round 2 tena ni ile mimi.
We kunywaga na hiyo, acha mimi nikunywe na nini? Na hii container. Mtu kama siku sasa ikeje unalipa do ngapi?
Ucheki 2200 man.
Hmm?
Nakuanga 2000, 2500.
Leta mkate, si nimekama hapa na mkate Squirrel.
Oh.
Usha ni separate kwa mkate huyu jamaa.
Nimekuchuja kwa lineup.
Ananitoa kwa ngano. Unanitoa kwa ngano, cheki mashelf za keje huyu jamaa. Cheki shelf. Hiyo ndio shelf bala.
Yeah, hapa.
Jamaa.
Nyingine noma sana.
So unajua vile
Hapa tu ukipata kanini kafani uko sawa.
Kafana je, unataka apige fana ama oh.
hapa nine hell on earth. Hapa nine hell on earth. So simoni hizi ndio hizi waliniibia ile kitu, hizi ndio document zangu.
Hiyo ni nini? Oh, ndio hii mkate bro.
Maka ID niko hapa, iko hapa.
So ni ID.
Na hizo document zingine. Juu sina bag hizi unaziwekanga tu kimangoto.
Mm? Mm.
Yeah. So
Mzee siku ile ukienda kwa na Terence unatokaga hapa?
ndio. Walai, I swear.
Walai.
Mm.
Nitoe mkate maziwa kwa shelf.
Maziwa unaikuta inachemka.
Mm.
So
But then chai si unaweza weka hapa iive. Iive sasa unaweka tu sugar cheki.
Unaweka tu nini tu majani.
Mm. Hii ni 2200.
alafu mi sishindangi hapa. So umeona ni kushinda hivi unaungua.
Mm.
Ni kama uko kwa oven.
Mm.
So inabidi tu umeenda kubuy.
Alafu nimenotice sasa umekuwa mweusi zaidi. I think cause ya kuiva.
Ndio. Ni ukweli by the way.
Mtu kama Squirrel. Mm.
Si hata ile picha ya usiku.
Manze tusupport huyu jamaa, hata tishu imeisha. Inakaa sasa decoration kwa keja. Manze hii ni ya nini? Si wewe ndio unajua iliisha, mbona hukutoa hii stuff?
Hii kitu nilikuwa nimebuy.
Mm.
So
Ama sasa hii ndio
Ama alitoka hata tishu.
vile
hii sasa ndio next.
Huyu anaikausha, anaiweka tu maji.
Mm. Hii unajua unaisok. Mm. Mm.
Unajua ile place nilikuwa naishi kitambo ilikuwa nyumba ya mawe.
Mm.
Vile sasa walilibiwa vitu, nikaona sasa hapa maisha imerudi chini na siwezi afford vitu zingine, wacha nirudi chini niking'ang'ana kwa.
Mm. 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 Una humble manze.
Unajua unaendanga na ile kitu life imekurushia. So unajua hiyo jana nilianguka hapa.
Ulianguka hapa chini. Aliinua tu kibuyu. Kibuyu tu ndiyo aliinua.
So nilikuwa ndani kuchota maji ya kuja kuoga.
Mm.
Nikajikuta hapo hivyo taa chini. So in the next minute after an hour najikuta niko huko. So hii nyumba by the way inanga
Ongeza maziwa bro kunywe. Ongeza maziwa, maziwa ni yako tumekuletea. Ongeza, ongeza.
so hata unaona hizi ni hii ya kitu yangu ya kupiga content ya Kenya.
Mm.
So inakuanga tu hapo unajua.
Hiyo haikuibiwa.
Hapana. Si nilikuwa nimeenda naye shoot.
Mm. Oh, the reason haikuibiwa ni ulikuwa nayo.
Na nilikuwa nimeenda naye shoot.
Kunywa maziwa. Sasa tuiweke hapa ndio ivange. Hapa ni shelf na tena ni microwave. Microwave.
So
Hiyo ni almost how many degrees?
Mm. Mm.
ni kitanda.
So hii mattress ni yako.
Yangu unajua sina hiyo yako. Unajua hiyo ni bedsheet ndio
Mm. Na kile joto si ni mingi hata hakuna haja ya kujifunika.
usiku unajua mchana kuna joto, usiku baridi itoke.
Hiyo ni alarm mama nitoke.
Baridi inakuwa mbaya usiku. So ndio
Bro, kila kitu itakuwa fiti. Wewe bora usi give up. Usikuwe depressed ati juu unaishi hapa. Wewe reason yako ya kuwa depressed ni gani?
mimi maybe unaona vitu unajaribu hapa, unajaribu hapa, unajaribu. But si ati kuisha kuisha. Unajua as long as umelala bro.
Mm.
Sometimes kitu kingine inakuletea worry ni haujapata shughuli ya kazi. Na ndio hiyo age inataka kusikia.
Mm. Uko na
Simuoni kuna siku nishaifungiwa like na hii alichapisha hapa. Sasa nimebidi
ali ilikuwa ya lini?
si hii ilikuwa imefunikwa hapa. Ndio nikifungua hii iwezi toka. Nilikuwa
Hii nyumba hii.
So
Kwani ulikuwa na deni ya do ngapi ndio wakakufungia?
hiyo
Landlord pia ako vibaya.
hiyo ndio naona ni ile unaona, alafu pia unajaribu kuangalia hiyo mtu ako chini hivi, jaribu kuangalia
Ya hii mwezi ushalipa. Oh. Hujalipa rent ya hii mwezi.
Monday.
Kesho ni date 13. Mimi nitakuwekea hii mwezi. Nitakuwekea hii mwezi na ujitume sasa uweze kulipa next month, ndio? Na guys, to support Support Squirrel. Hapa ndiye anaishi director wangu, sijui kama ashaonyesha. Director, hii hata si house tour. Si ndio?
Hii ni kustukia.
Ukipiga hivi moja hivi house tour imeisha. Ndani hata kama 30 seconds inaweza isha ya house tour ya hii nyumba.
Hiyo zunguka. Lakini asante mwana.
Maka na ka Vaseline. Hii ni mafuta ya kujipaka.
Alafu hii
Eh? Nini unacheka director, kuna akili mbaya?
ndio kioo ya kujiangalia.
Kama umechange.
Unaangalia uso peke yake.
Uogopangi. Hujaijishtua. Mimi mara ya kwanza kwanza before nijizoee nilikuwa najiangalia kwa kioo nashtuka bana, naanza kulia. Ndio nikaambiwa ni wewe bwana. Ndio nikaambiwa ni wewe. Umesema hii ni ya kujipaka. So guys, wazee to support our brother. Director wangu amesema atamletea maduku de.
Luku nayo
Mzee Kevo, wamekuona kweli?
utaua.
Wamekuona.
Bado hapa ni
Unajua sitakai kukuonyesha kwa watu kwa sababu huyu jamaa kijana
Wasichana. Wasichana wataingia DM mbaya.
hakuna, unajua
watu wanasemanga ati silipangi madirector. Unaona mimi nalipa ma rich kid.
bana
Bana, Riki.
Director wangu ni rich kid.
ni muhimu.
So muoneshe mmefika bei.
So wewe
Angalia zebra crossing sasa. Mwachilie, mnakaa zebra crossing.
It is a black rose.
Manze.
Sasa mimi si umesema unapiganga music bado? Music zako, content yako, mimi nitakuwa nakufanyia free hapo.
Mimi nafanya kila kitu.
Mimi kata tu niko free tu, sina shughuli. Unakuja tu tunapiga shughuli, tunakufanyia hiyo content tu.
Si music ni content.
Hata na page yangu, account zako unaweza tu nijipostia, lakini nitakushutia.
Ya comedy. Sawa, asante sana. Asante sana.
Lazima tuokoleane na hii movement inaenda mbali. Yeah.
Kidogo. So nitaenda kuongea na watu wangu wa Bed Palace tuone kama wanaweza kukusaidia na moja mbili, si ndio?
Asante man. Asante sana. Utakuwa
Kiti, kitanda, si ndio?
Yeah, sure. Hapa
Alafu utajituma ununue vitu zingine, pilo, vitu za starehe, si ndio?
hizo naenda pa. Yaani kijikazi nikijue hiyo gas ni aje.
Ununue vikombe. Tuongea pia na watu wangu wa Nairobi, Nairobi Wholesalers, tuone kama anaweza kuwekea tu vyombo, vijiko mbili, dema kikama at least msishare, si ndio?
Yeah. Isikuwa unaiweka kikombe unamaliza unampea.
Manze. Lakini una date, si ndio?
Mimi?
Wewe una date. Awe siku ile acha kutupanga.
Si ndio? Kwani eh?
Jaigongania hapa ndani. Jaigongania hapa ndani. Wewe.
Ah, bado.
Jamaa kudanganya.
Bado.
Hujafanya housewarming.
Housewarming itafanywa tu.
Aya. Inaeleweka, nimeona Vaseline pale.
Hiyo Vaseline ya kupaka uso at least ushine.
Unasema Vaseline ndo mpoa.
Ukiona Vaseline ushajijazia ukiona Vaseline.
Haiko sawa?
Ya, asante sana kwa hiyo. Umeona nimeanza kupata hiyo energy yao. Umeona vile ulipata huko? Kijana alikuwa tu.
We tuongee, ongea na watu. Jaribu pia kutafuta kufanya vitu zako kwa sababu saa hii I think the reason why pia watu waitani mashughuli ni wasee hakuna doo bana.
Kweli.
So mtu anashindwa atakuitaje na akulipe na nini, unaelewa?
Na ana shughuli. Kweli kweli.
Manzi, so ni kitu inaeleweka. Wewe saa elewa tu manzi. Saa hii shughuli zimeshuka.
Hiyo nayo inaeleweka bro. Hiyo inaeleweka.
Uzuri wewe ni mtu mmoja understanding, utaelewa tu.
So unajua kama iko inaeleweka. Kama iko tunajua ni itakuwa.
Yeah.
But ukikuwa tu mtu unaanza kurushia watu lawama, hiyo si kwanza.
Average tuseme kwa wiki unaunda do ngapi?
Bro.
Ukijituma tu vizuri.
Wiki nikijituma vizuri.
Ama utaki kujituma?
Bro, wacha nikwambie, mimi sishindangi kwa hii nyumba. Na usiposhinda kwa nyumba kumaanisha umeenda kutafuta. So sometimes unarudi kama ikauka, sometimes unapata kama ni 5,000. Sometimes inaenda wiki mbili bila anything. So inabidi umesema acha nipambane na maji, nikunywange maji tu. So umeona hiyo time before nitoka penye lilikuwa niibiwe, mambo yangu ilikuwa fiti. So ni kama hawa watu waliniibia mpaka nyota ama nini.
Walienda na nyota. Aswa it ends. Mambo itakuwa sawa. Ndio. Usi give up. Kuna familia. Wazae ni nini mabro?
Huko ushago.
Wako ushago.
So ni mimi, unajua hii Nairobi ni mi solo.
Ni wewe wanategemea ama ni wewe unawa represent Nairobi?
Yeah, na ni mimi. Unajua
Anasema at least tuko na msee wetu mmoja ako Nairobi.
siwezi anaturepresent huko, anarepresent jina. So ni mimi, unajua kiumana hakuna place unasema wacha nikimbie kwetu nilale. Wewe sasa upige vile uta na huko home pia ni wewe watu wanakutegemea, wanataka utume ya maziwa. Kama wewe mwenyewe hawajaji huko sasa utafanya aje? But
So kamera Lynn Ngugi alikubaiaga, iliibiwa wapi? Iliibiwa kwa nyumba pia? Ilikuwa ya doo ngapi?
Iliibiwa kwa nyumba. Ilikuwa ya 60, 85. 85.
25,000.
Hiyo 2021. Alafu kuna mama fulani hiyo time ya Lynn kutoka Australia alinibuyia simu pia. Hiyo simu ilienda. So kumekuwa tuna
So vitu zote ulipewa zilienda.
ile kitu imebaki sijui ni gani.
Mattress.
Mattress ni yangu. Sidhani kama kuna kitu imebaki. But tunashukuru wale come through, unajua mtu alijitolea kukuokolea mali. So hii ingine si makosa yake.
Ebu peana mbana ya nini?
Oh.
Peana namba ya wasee walete support. Mwenye anataka kusupport, mwenye ako pengine na shati kali anataka siku hiyo aipigilie, pengine uko na any furniture, household thing, gas, by the gas, gas guys.
Hata gas. Gas sasa unajua bro, nikipata do siwezi pika kwa nyumba. Unaenda kukula kwa hoteli juu hakuna kitu ya kupikia. Ukipata pesa maana, unajua inaishia kwa hoteli. Ukikosa do unalala njaa. Hiyo ndio uzuri ya gas. Ukiwa na so unaweza buy unga alafu vitu zingine kupika. But namba ni 07 91 00 95 43. 07 91 00 95 43. Inaleta Daniel Site. Nashukuru sana.
So guys, to support Daniel Site aka kitambo alikuwa anaitwa Dante.
Squirrel.
Kumbuka akiitwa Dante, siku hiyo sijui alitoa wapi.
Bas. Squirrel sasa imetoka kwa Okwiri. So unajua nikiwa shule walikuwa wananiita Mosquito, Beanie Man, alafu jina nyingine Mr Bean na Squirrel. So ilikuwa nalianga nikiitwa hivyo nikiwa primary pale Creator 58.
Oh yeah, creator wewe ni wa creator.
Nilisomea hapo. Nilisomea hapo. Sasa nilikuwa nalia bana.
Sasa nikaona wamezoea, nikienda high school pale kuna Bati Boys huko juu.
Mm. Ah, bahati ya.
Maili 6.
Mm.
Wakanipea tena, nikaona hii sasa hii jina sasa maybe iko na maana, mbona hii inanifuata hiyo.
Mm. Mm.
So vile nilikuja nikaanza usanii, nikasema acha nitumie jina Squirrel basi.
Mm. Chapa maziwa.
Na nikakimbia nayo.
Mm. Najua ukipost picha zako za saa hii mtu anaweza, Butita anaweza zitumia kama TBT.
Wanasema hii ni mimi nikiwa kitambo.
Butita kitambo na ni wewe wa saa hii. So ukitaka kuonyesha wasi umemake it unaweza post picha za Butita za saa hii.
Na Butita na bozi zake.
Kama TBT. So guys, tuko kwa hii ploti kwa kina nani? Kwa kina Squirrel. Tumeona Squirrel na let's support him. Hiyo namba iko hapo kwa screen, send something. Tusimame na mzee Squirrel. Si ndio Squirrel? Itakuwa sawa, si ndio? Simu yangu ndio ina shoot eh.
Yeah, oh.
Kokea kitu.
Asante sana, asante sana bro.
Director anamulika majirani. Kuna jirani hapa anaua na DJ Afro. All right. Mm.
Direct umeua.
Naweza pata naisikizia kwa redio. Unajua Afro kwa entertaining unaweza msikiza kwa redio na baada akubambe. Manze, si ndio? Eh. So Squirrel, acha sisi tukimbie.
Asante sana bro.
Acha tuende tupambane.
Venye tumesema
Mm.
Sawa sawa bro. Na appreciate sana.
Kidogo hivyo. Alikelewa ngumi ya mdomo. Squirrel pamoja. Yaani hata tujamaliza hata 36 hours mazingira de huyu jamaa anachafua mazingira. Pengine hata ni mazingira inakupunish. Wewe unachafua mazingira sana bana.
Ah, wapi bana, wapi?
Zingine unajua sisi si maswara juzi.
was it yesterday? Mazingira ndio ilikuwa.
Mm.
Juzi on Monday ama ilikuwa siku gani?
Ilikuwa saa tu Friday.
Friday. Friday. Mm.
Watu walipanda miti sana.
Nikaamua kuchafua.
Kama ukupanda miti
Afanye hivyo.
shauri yako. We nani, si pamoja bro. Sasa sisi tukimbie.
Sawa sawa, asante, asante sana bro.
Shughuli ni mingi leo manze, mimi hadi nishabiti.
Unajua sasa at least na appreciate you umekam.
Mm. Yeah, usitense. Tumesema ya hii mwezi tutasote.
Sawa sawa, asante sana.
Mm. What's up? What's up, niggas? What's up? Mm? Jesus Christ. So you guys manze, wacha sisi tuende.
Jesus Christ. Na umevaa hii ni kitu.
Unajua nilijua nakuja hapa kwako, so ikabidi najua umeficha white, nikaona nikamna white yote.
Oh, ilibidi umekuja na white.
Na white yote.
Unifichue.
Ile white yote yenye umeficha.
Enyewe saa at least naonekana juu ya white.
Si ndio? Saa pamoja bro manze. Acha mimi niingie.
Sawa, asante bro.
Nipe mic yangu. Mm. Mimi niende.
Oh. Kidogo tu ubaki nayo.
Utafute demu.
Dem, nikaange naye.
Kutoa nao stress. Kutoa nao stress. Utafute demu akumalize kabisa.
Vyema nitafute basi baadaye nitafute dem. But kama kuna dem pale nje,
Haiwezi tafuta dem hiyo design bana. Hawiko serious.
unataka nitafute nikumarket.
Basi afadhali sasa uende tuko Inange. Haiwezi tafuta dem ati kama kuna dem anani. Fanya hizo.
Unataka niende kwa nani?
Yeah. So, guy. Pamoja guys, thanks so much guys for supporting my brother here, Squirrel. So, my brother Squirrel. Uko na kitu manze, usijifungie nayo. Mrushie kwa hiyo namba yake. Si ndio?
Asante sana bro.
Wazi. Peace love, peace love on UDT. Inshallah.